Wapendwa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni kwa tafakari ya neno la Mungu leo, ikiwa ni tarehe 22 Juni mwaka 2020. Katika siku hii Mama Kanisa anatualika tafakari juu ya Yesu Kristo mshindi na mwenye huruma. Tafakari yetu ya leo itatoka katika Injili ya Mathayo sura ya 7 aya ya kwanza hadi aya ya 5. Karibuni tusikilize somo la Injili ya leo. Somo katika Injili ilivyoandikwa na Mathayo. Yesu aliwaambia wanafunzi wake, msihukumu, msije mkahukumiwa. Kwa kuwa hukumu ile mhukumuyo ndiyo mtakayohukumiwa, na kipimo kile mpimiacho ndicho mtakachopimiwa. Basi mbona wakitazama kibanzi kilicho ndani ya jicho la ndugu yako, na boriti iliyo ndani ya jicho lako mwenyewe huiangalii? Au utamwambiaje nduguyo, niache nikitoe kibanzi katika jicho lako, na kumbe mna boriti ndani ya jicho lako mwenyewe? Mnafiki wewe, itoe kwanza ile boriti katika jicho lako mwenyewe, ndipo utakapoona vema kukitoa kile kibanzi katika jicho la ndugu yako. Neno la Bwana. Ndugu wapendwa, ninawaalika tafakari neno la Mungu tulilolisikia hivi punde. Dhamira kuu ni kuwa na busara na upendo katika kukosoa wengine. Wapendwa, hotuba ya Yesu Kristo mlimani imeanzia sura ya 5 mpaka ile sura ya 7. Sura ya 7 hii ndiyo ambayo leo somo limetoka, tuweze kulitafakari. Katika mafundisho mengi ya pale mlimani, mojawapo ni hili la leo, fundisho juu ya kuwahukumu wengine, fundisho ambalo kwa kweli linatusaidia katika maisha ya kijamii kila siku. Jamii haiishi vema pasipo maelewano kwa sababu ya kuhukumiana ovyo, kwa ukali na kwa udhalilishaji. Hukumu ya mtindo huu haiponyi jamii bali inaleta mfarakano. Ndiyo hukumu ambayo Yesu anaikataa katika somo letu la leo. Anasema msihukumu. Yesu hapa katika sura ya 7 aya ya kwanza ya Injili Mathayo hakatai kipawa cha kupembua mambo au tabia ili kutenganisha uovu na uzuri, uongo na ukweli. Hivyo vitu lazima vitenganishwe. Laiti kama angepinga kupembua mambo, uongo na ukweli, angekuwa anapingana na kilichosema katika sura hiyo ya 7 aya 6 kwamba msiwape mbwa kilicho kitakatifu. Kumbe kuna kile ambacho mbwa anatakiwa apewe na ambacho hataki kupewa. Boriti lililomo jichoni mwako hulioni? Yesu anauliza hivyo. Mtu akijenga tabia ya kuchunguza wengine na kuwalaumu kwa makosa yao, anakosa muda wa kujikosoa. Na mtu ambaye hana nafasi ya kujichunguza na kujikosoa ni hatari, kwa kuwa hataweza kupembua vizuri mambo. Ataishi kwa kuwahisia wengine vibaya, kwa kuwa mchungu wa mapungufu ya wengine. Na ndiyo maana Yesu anakataza, anakazia zaidi kujitafuti kwanza sisi wenyewe kwanza. Boriti la jicho letu linatuziba tusione vizuri. Hivyo hivyo dhambi na vilema vya nafsini mwetu hufanya tusihukumu vizuri kwa haki mambo mengine, mambo na tabia za watu wengine. Yesu aliwapenda wafuasi wake hata akaweka wakawa rafiki zake, akawapokea na kuishi nao kwa moyo wa uwazi kabisa. Tazama Yohane sura ya 15 aya ya 15. Yesu aliwafanya rafiki ili kuepusha roho ya kuhisiana baina yao, apande roho ya mapendo na ukaribu kati ya mitume na wafuasi wake. Wapendwa, mafundisho ya Yesu juu ya hukumu yanatuonyesha kuwa sisi binadamu si wakamilifu hivyo. Hivi tusikimbilie kuhukumu wengine ovyo. Na ndiyo maana tunatakiwa kujiuliza ni mara ngapi tunapayuka na kuwadhalilisha walioonekana kukosea, au tumewapokeaje? Tabia hiyo ya ukosoaji usio na huruma na busara ndani yetu ndiyo ambayo Yesu Kristo anaikataza leo. Ndugu wapendwa, tujiulize tunahukumuje? Je, tunamfuata Kristo ambaye anasema tuhukumu kwa upendo? Mwisho, tumwombe Mungu atusaidie tuishi upendo katika yote. Tujibidishe kujitafuti kwanza nafsini mwetu ili tusisahau wokovu wa nafsi zetu kwanza. Ndivyo tutaweza pia kuwasaidia wengine katika wokovu wao. Hatutahukumu kwa kuwakomoa wengine, bali kwa ajili ya kujenga na kuokoa wote. Tafakari hii imeandaliwa nami na kuletwa kwenu Frateli Patmos Mbalu wa Jimbo Katoliki la Iringa, kutoka Seminari Kuu ya Mtakatifu Agustino Peramiho iliyopo Jimbo Katoliki la Songea mkoani Ruvuma. Ni mseminari wa mwaka wa kwanza wa teolojia. Tumsifu Yesu Kristo.